Na hili nairudia wakati wote kwamba ni lazima mkoa wa Dodoma tuwe wa kwanza kwenye kila kitu, kwa sababu yanapotolewa maelekezo wanaohutubiwa ni sisi, ndio tunakuwa pale ukumbini. Sasa maelekezo ya anwani za makazi yametolewa na rais ukumbini, sisi wote tupo pale. Alafu anakuja kumaliza mtu wa Kasulu, sisi wa Bahi hatujamaliza. Inakuwa ni kitu ambacho hakipendezi. Na ndio maana wakati wote nawakumbusha wenzangu, tukumbuke tupo kwenye mkoa wa kimkakati. Kama kuna maelekezo tuwe wa kwanza kuyamaliza. Kujenga madarasa tunakuwa wa kwanza kumaliza. Kwenye kila kitu tujitahidi kwamba tunaweka kwenye standard. Somesheni watoto washindane kwenye dunia tunayoiendea. Washindane kwenye Dodoma tunayoiendea kama makao makuu ya nchi. Watoto wawe na stake. Tusije tukawa tena kizazi cha kudhulumiwa ardhi. Niliwaambia siku ile hamna mtu anayedhulumu ardhi Moshi. Hakuna mtu anayedhulumu ardhi Bukoba. Hakuna mtu anayedhulumu ardhi Mbeya. Huu ujinga wa kudhulumiana ardhi mnaofanyana hapa ni kwa sababu jamii yetu wengi bado uelewa uko chini. Somesheni watoto. Na wenye viti wa vijiji mko hapa, ninyi ni wazaliwa kwenye maeneo yenu. Sisi wengine hapa wakupita tuna kwetu. Mimi kwetu Suguti. Kwetu mimi Musoma. Hapa nafanya kazi. Sio, mnanielewa? Uchungu wangu hapa ni wa kitaifa. Si ndio? Mwalimu Nyerere alikuwa anahutubia mkutano mmoja wa vijana akiwa vijana watano. Anawaambia hii nchi ni yetu sote. Lakini ninyi hasa ni yenu ninyi hasa vijana. Kwa sababu mkinipa miaka 50 mimi Nyerere sitakuwepo, ninyi mtakuwepo. Sasa Bahi ni yetu sote. Si ndio? Kama ilivyokuwa wakati wa Shirima akiwa mkuu wa mkoa. Kama ilivyokuwa wakati wa Chikugarawa akiwa mkuu wa mkoa. Kama ilivyokuwa wakati wa Rugimbana akiwa mkuu wa mkoa, si yetu sote. Kama ilivyokuwa wakati wa Maenge akiwa mkuu wa mkoa, si yetu sote. Kama ilivyokuwa wakati wa Mtaka, na mimi nitakuja nitaondoka. Na ndio maana CMT ya Dodoma imetoa wakurugenzi wawili kwenye uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu hii ni CMT. Nenda pale chini angalia pale, sema kwa kweli kuna CMT iliwaza. CMT Masters PhD degree stendi milioni 20, wote mnakubaliana stendi ya milioni 20 tukajenge. Sasa simwende kwenye kijiji. Milioni 20 mnajenga stendi wilaya ambayo iko kilomita 50 kutoka makao makuu ya nchi. Makao makuu. Maana pale tunapopakana pale Nara na ninyi kuja hapa kilomita ngapi? 20. Mtachekwa hadi na mbwa. Hapana. Hapana. Hebu oneni aibu ya mambo ya hivi. Oneni aibu ya mambo ya aina hii. Ukiona mahali wanasema Mtaka amefanya kazi nzuri sana, ni kwa sababu nimeruhusu watu wengi wa kunikosoa. Nikosoe mimi binadamu na mapungufu yangu. Sema hiki hapa hakiko sawa, ili twende. CMT, mkuu wa idara anaenda kupeleka mawazo yake ya nyumbani kwake au ni mawazo ya idara yake, anakaa nao wote, anasema tunaenda kwenye CMT, tunaenda kuzungumza hiki. Wanakubaliana, wana own. Kwa lazima watu mzungumze. Tunataka tujenge wilaya ambayo upya. Mimi kwangu mimi ningetamani wilaya iwe ya mfano hii. Iwe ya mfano kwenye kila kitu, watu waje wajifunze hapa. Watu waje hapo wajifunze. Lakini kwa stendi ya milioni 20 sidhani. Lazima tufanye mabadiliko. Basi niwashukuru kuona.